Yes sir, yes sir. This is DRILL Drill and this is JRTV nyumbani kwanza. Usisahau kusubscribe, alafu unabonyeza ile alama ya kengele pale, unakumitisha umejiunga kwenye familia ya wajanja na unapata zile update zote mbalimbali. Yes sir. Sasa bana, mchongo mzima bana, leo Arusha ilikuwa ni boot party, you know what I'm saying? Kama kawaida, yani ilikuwa so boot ile ambayo unamaanisha ni boot kwamba njoo na gari yako, alafu unafungua boot hivi nini and then unaendelea kula bata nini. Kwa mchongo mzima ilikuwa kuja na gari kali and then unakuja pale unafungua buti yako kama vipi and then watu wanakula bata, so watu wakawa wanakula bata sana. Mega FM ni wadau ambao mojawapo walikuwepo kwenye Arusha Boot Party, so kama like that nini JRTV tukacheck na wana, so hivyo yani tukapiga story nyingi, lakini pia kuna vibe la kutosha. Mchongo mzima ulikuwa unafanyika pale pembezoni kabisa mwa AICC Club, it's like that. So ilikuwa kama hivi, check it out.
Bana, kwanza kabisa mimi naitwa Jozinho kutoka Mega Active Mega FM. Tuko Boot Party, na kwa nini imekuwa hivi? Sisi kama Wanyamwezi lazima tutokee, na shout sana kwa Moko Biashara kwa sababu ameona vijana wa mjini Arusha nzima lazima adili na sisi wa pale mchana pale kwenye Mega Active. So big up sana kwake. Tumetokea kwa sababu ya kuja kuenjoy Boot Party ni kuenjoy magari mengi na mavitu kama hayo, lakini pia tunakutana na marafiki kama hivi. Nimekuja nimekutana na washikaji wangu wengi sana ambao sikukutana nao muda mrefu, wengine hawakuwa na magari mpaka nao wameshakuwa na magari. Kwa hiyo shout out sana kwa Moko Biashara, hicho ndo kikubwa zaidi ambacho kimetufanya sisi tutokee. Shout out to DMK Global, umeona bana, na ni moja kati ya watu ambao wanatufanya sisi tunafika kwenye sehemu kama hizi, lakini pia amekuwa ni coordinator mzuri ambaye anatucoordinate na some events ambazo ni kubwa. Big up sana kwake. Nadhani yeye ndo ana majibu makubwa sana kuhusiana na connection ya Boot Party na Mega FM. Chuga tuna mandinga na kuna watu ambao labda wanahisi sio watokaji sana wa kwenda clubs kwenda wapi, lakini mtu anapenda vitu fulani vya private party kama hizi na vitu ambavyo vinakuwa vinaweza vikahusisha watu ambao si watokaji. Kuna watu waendi klabu, umeona eh? Yeah, kuna watu wanataka tu kuja sehemu kama hii na kuenjoy. Kwa hiyo shout out sana kwa Moko Biashara, lakini pia Arusha, mimi nadhani kila mahali wanahitaji kile ambacho kinaweza kikawa kinawafanya waburudike ama kutimiza hitaji la moyo wao. Kwa hiyo hata ikija kitu kingine ama ikija nini, ni wewe tu jinsi ambavyo unaweza ukaangalia una penetrate wapi na ukaweza ukatisha zaidi. Yani inawezekana chochote kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo kwa A-Town sisi kama sisi tunajuaga A-Town watu wanapenda kula bata, lakini kuna bata ambazo tumekuwa tukikosa. Kama hii Boot Party ni moja kati ya bata ambalo da noma sana, yani la kipekee, umeona bana. So hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema A-Town tunahitaji na tutazidi kuhitaji Boot Party.
Kwanza watu wanasemaga vibe likishaanza kuonekana mapema hivi ujue pata kucha kabla ambavyo kadri ambavyo masaa yanakuwa yanasogea mbele. So shout out sana kwa Moko Biashara, lakini kama sisi Mega FM, kama unavyoona timu Wanyamwezi, sisi ndo tunakuwa official host wa hili tamasha na tuko kwa ajili ya kufanya hivyo na tumejiandaa kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini kikubwa ni kuona watu wameshajaa sasa hivi, na nimepata taarifa kwamba kuna baadhi ya gari ambazo zimetoka Kenya zimekuja huku kwa ajili ya kushuhudia. Lakini pia tulikuwa tukipiga story of Mike na Moko anatuambia kwamba baada ya hapa huenda Boot Party ikawa inafanyika kila baada ya mwezi hapa Paitani, kwa sababu amefurahishwa na mapokezi vile ambavyo yamekuwa makubwa, kwa sababu bado ni mapema, lakini unaona uwanja vile ambavyo umetema, gari za kutosha, watu ni wa kutosha. Outside kuna watu ambao wanatamani kuingia, lakini ndio hivyo, kikwazo kimekuwa ni gari, yani lazima uwe na gari ndio uingie hapa. So inabidi liwe funzo, hata ikija tena watu wajue kwamba lazima uwe na ndinga ndio uingie. So kama una ndinga unaweza ukawa pia na mwenzio ambaye ana gari, rafiki yako, bebe wako, ukaibuka naye Afrika unyama.